Karibu Tuzo Online.
Karibia.
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka kule kwenye sisi kuweka mic kuwahoji watu kufikia mpaka sasa kuhojiwa, lakini ukiwa katika sekta ile au tasnia ile ile ya habari, ni jambo jema bado
Unajua. Kabisa kabisa.
Yamebadilika majukumu tu.
badilika majukumu, lakini kwenye tasnia sasa hivi unajibu maswali, wakati ule ulikuwa unauliza maswali yajibiwe.
Yeah. Yes. Ulikuwa unauliza maswali.
Maisha yanakwenda kasi sana.
Sana sana sana.
Bwana, maisha Simba yapoje kwanza?
Maisha mazuri, namshukuru Mungu. Kila kitu ambacho nilikitarajia. Unajua unapoenda sehemu unakuwa na matarajio yako. Nimeenda na matarajio ambayo niliyakusudia, nimeyakuta, na mengine ni zaidi ambayo niliyatarajia. Kwa niseme tu maisha yako superb sana ndani ya Simba.
Hivi hizi klabu unapokuwa unazisikia huku nje huku na unavyoziona, Kiemba tushamuuliza katika nyanja kama ya kiuchezaji.
Yes.
Sasa wewe katika nyanja ya kiutawala unavyozisikia nje afu ukiwa ndani mle, yale unayoyafikiria nje na kuyataswira unayojenga ni kweli iko hivyo hivyo au kuna vitu vile ardhi na mbingu, vitu tofauti?
Huwezi kuelewa ukubwa wa hizi timu kama sio sehemu ya hizo timu. Alex, nakwambia hizi timu ni kubwa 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 mno. Kuna watu wewe Alex utatangaza hapa Sport Extra maisha yako yote hutapata access ya kukutana nao ama hutapata access ya wao kukupigia simu, lakini ukishaingia ndani ya hizi timu hao watu wenyewe watakutafuta.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba hizi timu ni kubwa tofauti hata ambavyo mtu yes.
Watu wanavyofikiria. Okay, lakini wewe kwa muda mchache tu uliokaa hivi unafikiri mashabiki wanapenda kitu gani haswa na viongozi wanapenda kitu gani haswa? Kwa sababu wewe kama umekaa kati hivi. Unajua eh? Mashabiki wanapenda nini na viongozi wanapenda nini?
Swali zuri. Mashabiki wanapenda uiongelee timu yao, usifie timu yao, sifa zilizopitiliza. Yani unapomwelezea Hassan Dilunga, unamwelezea Hassan Dilunga kwa sifa za Riyad Mahrez, wanafurahi wenyewe. Unamwelezea Dilunga kwa sifa za Gundogan, wanafurahi wenyewe. Unamwelezea Aishi Manula kwa sifa za Emmanuel Noah, ndio wanafurahi wenyewe. Kwa hiyo mashabiki wa hizi timu wanataka kila wakati uelezee mazuri ya timu yao. The same to viongozi, na wenyewe pia wanataka ufanye kazi hiyo hiyo.
Okay, mara ya kwanza Simba walipoonyesha nia, kwa sababu hadi unakuja kutangaza, manake kwa upande wako wewe imekuwa siri.
Yeah.
Simba walipoonyesha nia, bwana, sisi tunafikiria kutaka wewe uwe meneja wetu wa habari na mawasiliano, kitu gani cha kwanza kilikujia kwenye mawazo yako? Yani hivi Simba kweli wanataka mimi niwe hivi? Nini kilikujia? Yani wewe nini hasa baada ya kuambia bwana sisi tunataka uwe wewe, nini hasa uliwaza au kilikujia nini?
Niliwaza kufukuzwa kazi.
Kufukuzwa kazi ulipo pale.
Pale pale Simba.
Yani uliwaza namna unavyoingia na namna wanavyotoka watu.
Yani the day wananiambia uje tufanye kazi, ndio siku hiyo nikawaza nitakuwa nimefukuzwa. Kwa sababu hizi timu, unajua hizi timu kama nimekueleza ni kubwa. Unapofanya kazi kwenye taasisi kubwa, riski ya kuipoteza hiyo kazi ni kubwa vile vile, kwa sababu ukienda kinyume cha matarajio yao ni rahisi sana kukufukuza.
Ni kubwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo the day wameniambia, nikaona hiyo siku wameniambia, ndio hiyo siku nikawaza tayari nimeshafukuzwa kazi.
Hivi nimeshafukuzwa inakuwaje?
Kwa sababu kuna sehemu ukiwa kwenye taasisi ndogo, hata watu wanaokuzunguka mabosi wako bado na wenyewe wanakuwa na fikra ndogo dhidi yako. Lakini unapokuwa kwenye taasisi kubwa, deliverance ambayo watu wanataka kutoka kwako ni kubwa kulingana na level ya hiyo taasisi.
Kulingana na level ya hiyo taasisi.
Kwa hiyo walivyoniambia nikapata huo wasiwasi, na kuna mdogo wangu mmoja nilimshirikisha akaniambia unataka kuanza kutusumbua sasa na familia yako, kwa sababu muda si mrefu utakuwa jobless. Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho nilikiwaza baada ya Simba kuni approach.
Okay, umeingia Simba walipokutangaza tu mara ya kwanza ukaenda kuungana nao moja kwa moja Zanzibar kwa Mapinduzi. Lakini Mapinduzi mambo yakawa mazuri.
Alhamdulillah.
Umevuka bahari kurudi huku bara, mpaka sasa hivi hujashuhudia timu yako ikifunga bao, hujashuhudia timu yako ikipata ushindi. Na wewe ndio unatakiwa uizungumzie mazuri klabu yako. Unazungumza nini kwa timu yako haijafunga hata goli na wala haijapata ushindi wa aina yote toka imevuka maji kutoka Zanzibar kuja bara? Na wewe umesema unataka waizungumzie timu izungumze, waione kama Barcelona hii hapa au Real Madrid hii hapa.
Ni ngumu, lakini kitu kimoja, mashabiki wa Simba ni tofauti sana na mashabiki wa timu nyingine hapa Tanzania. Mashabiki wa Simba wanauelewa fulani hivi kidogo wa mpira wa miguu tofauti na mashabiki wa timu nyingine.
Hiyo ni kwa mujibu wa tafiti ambayo umeifanya.
Nimefanya mimi na naweza nikakupa mifano pia.
Aha. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo tumepoteza mchezo wa kwanza wa Mbeya City. Ilikuwa rahisi kuwaambia mashabiki wa Simba kwa nini tumepoteza na wakaelewa. Umeelewa eh? Tumekwenda tumepata sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Yaani kabla ile sare tayari mashabiki wa Simba walikuwa washaelewa mchezo ni gumu, baada ya kuambiwa tunakwenda kucheza Manungu, baada ya kuona picha watu wanachota maji uwanja wa Manungu.
Manungu.
Kwa mashabiki wa Simba wakashaelewa tu mchezo exactly.
Mazingira tayari yashakuwa magumu.
Simba haiwezi kucheza kwenye uwanja ule. Kwa hiyo tayari kuna excuse. Kwa hiyo hata msemaji nikija natembea kwenye excuse.
Unajua kwamba jamani, si mmeona mazingira.
Kagera ndio ilikuwa ngumu. Ngumu kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko superb. Uwanja wa Kaitaba kwa sisi Simba ni kama uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu uwanja ule wa Kaitaba nyasi zake zile za bandia, Simba Sports tunacho Mo Arena. Kwa hiyo tulikuwa hatuna excuse. Pale ndiko ambapo palikuwa na ugumu wa kuambia mashabiki wa Simba kwa nini tumepoteza mchezo. Lakini nini kilinisaidia? Baada ya kuangalia takwimu za mchezo nikagundua, oh, sisi Simba tulidominate huu mchezo. Nini possession tulikuwa sisi tuko better, mashuti tulipiga mengi, kona tulipiga nyingi. Tafsiri yake ni kwamba tuliutawala ule mchezo. Lakini kuna wakati mwingine kwenye mpira timu bora huwa inafungwa. Kwa hiyo timu bora ambao ni Simba Sports tukafungwa na Kagera Sugar. Nikawaambia hivyo mashabiki wa Simba wakanielewa.
Kwa hiyo ile ukaitumia ile nafasi ndogo ya uelewa ukacheza nayo.
Ya uelewa. Yaani kumwambia shabiki wa Simba
Hivi kwa muda uliokaa ushaanza kuona ugumu, yani kuna ugumu wa kazi yako ushaanza kuuona kwa hiyo muda mfupi tu uliokaa?
yes, ugumu nimeuona. Ugumu upo, unajua.
Yale au maswali mtu anakuja kuuliza swali la kocha unaulizwa wewe. Kwa nini tunafungwa bwana?
Sio hilo unaweza ukababaisha, umeona. Ugumu ambao mpaka sasa nime experience. Tumepoteza michezo mitatu hii, alafu mashabiki wa Simba hawaamini kama tumefungwa kimchezo. Kila shabiki wa Simba ambaye unamsikia, na wengi mtakuwa mmeona, utasikia acheni uzungu, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kila mmoja anaamini kuna external factor ambayo inasababisha sisi tufungwe,
Ambao nyewe hamuifanyi.
Ambayo nyinyi mmeifanya.
ambao sisi hatuifanyi, umeona. Kwa hiyo kuna time unapokea simu, bwana wewe fanyeni hivi na hivi.
Waambie viongozi wako hao.
Umeona. Sasa sisi tumeshahama huko, tukifungwa tunasema tumefungwa kimchezo, mna assess kiufundi wapi mmefeli, mnakwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini watu hawaamini kama kuna kufungwa kimchezo wakati mwingine. Mfano kama mechi ya Kagera ndio ambayo imezua vitu vingi zaidi, kwamba yani inakuwaje tunafanya kila kitu kwenye mechi, tunatengeneza nafasi kwenye sehemu ya kupress, mtu anaokosa mpira ama mtu anaanguka, yani kwa nini inatokea hivyo? Kwa kuna sababu. Kwa hiyo ugumu wa hii kazi kikweli ni hapo tu, lakini the rest naona kama ni changamoto ambayo kwangu naichukulia positive na inazidi kunijenga.
Okay, Simba iko kwenye ligi sasa hivi na tunarejea baada ya michuano ya kombe la TFF, inarejea kwenye ligi, lakini bado kuna jukumu zito la uwakilishi wa nchi linakuja mbele yenu.
Yeah.
Wewe una jukumu kubwa sana la kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa mpira wa klabu ya Simba hapa walipo na kuwajengea imani kwamba klabu yao inaweza ikafanya kilicho bora zaidi ya hiki walichokifanya.
Nilikwambia pale mashabiki wa Simba ndo watu wenye uelewa zaidi hapa nchini, tofauti na mashabiki wa timu nyingine. Baada ya kupitia kipindi kigumu cha mechi tatu, sikutegemea mchezo wa jana dhidi ya Dar City watu wangekuja wengi namna ile.
Tafsiri yake ni kwamba bado watu wana matumaini na timu yao, bado watu wanaipenda timu yao, bado wana Simba wanaamini kwamba wana timu bora. Inakuwa ni rahisi kuzungumza nao. Na of course tutaanza kampeni rasmi kuanzia tarehe 7 kwa ajili ya kuwahamasisha watu twende kwa wingi kwenye mechi yetu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho ninakiomba sana, tushinde mchezo wetu na Prison, tushinde mchezo wetu na Mbeya Kwanza. Itakuwa rahisi mimi zaidi kuzungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas.
Unajua nilikuwa nimekuuliza kwamba kama umefanya huo utafiti kuhusu mashabiki. Kwa sababu huwa sisi tunaamini kwamba mashabiki ikija kwenye hizi swala la timu hizi mbili, hujui profesa ni nani, hujui daktari ni nani, darasa la saba hujui ni nani.
Mashabiki wa timu mbili. Ngumbalo umjui ni nani? Wote level yao ya kufikiri inakuwa sawa.
Unaweza kwa mtu na elimu yake anauliza swali ambalo hata huyu naye.
Yeah, ni kweli.
Wewe ni meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba, wamekiadvance kitengo cha habari cha Simba.
Yeah.
Kabla hujafika Simba walikuwa wanafanya vizuri sana, mpaka sasa wanafanya vizuri sana kwenye kitengo cha habari, hasa ikija katika ushawishi.
Kweli. Yeah.
Platform zao za social media zinafanya vizuri sana.
Ni kweli.
Unaamini kwamba kwa ulimwengu wa sasa kitengo cha habari ni sehemu ya chanzo cha mapato cha klabu yoyote ile, na mikakati yako ikoje kama Ahmed?
Na hilo ndo sababu ya Simba kunitafuta. Wanataka kuinvest zaidi kwenye media ili iwe sehemu ya mapato ya klabu. Nitakupa mifano miwili. Siku mimi natambulishwa tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, saa 3 kamili kupitia Instagram ya klabu walitiz kwamba kijana wetu amefika. Taarifa zaidi saa 4 kamili kwenye app. Ile tease kutoka saa 3 kamili hadi kufika saa 4 natambulishwa. Kwa hiyo siku ya tarehe 3 kupitia Simba app, Simba iligenerate milioni 6
Fedha za Kitanzania milioni 6 kupitia app.
fedha za Kitanzania, 6 million kupitia app.
Wow.
Siku tunamtambulisha Chama, zile tease na nini na nini mpaka anakuja na tuliarrange vizuri, toka na toka kutoka Lusaka, tukawa tunamwambia anarekodi video anatuma. Siku ile peke yake Simba iligenerate milioni 10 Simba app. Tafsiri yake ni nini? Kuna investment, kuna fedha nyingi kwenye platforms ya Simba kwenye media ambazo ukiinvest akili yako vizuri, ukiinvest muda na utaalamu wako ukaweza kugenerate income, tafsiri yake ni kwamba Simba itakuwa imejitengenezea chanzo cha kudumu cha mapato kwa kutumia media. Na
Mambo.